Ujumbe wetu wa siku hii ya leo unasema ya kwamba mbegu ya Mungu haifi. Jina la Bwana libarikiwe. Mbegu ya Mungu haikufi. Hata kama itakanyagwa kanyagwa ikose kuchipuka, kwa sababu wewe ni mbegu ya Kristo, utachipuka tena. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna mbegu ya Yesu mahali hapa. Kuna mbegu ya Jehova. Kuna mbegu ya Bwana Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kama wewe ni mbegu ya Jehova. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu wewe ni mbegu ya Jehova, hata kama watu watakukanyaga, lazima utachipuka. Sema amen. Hata kama utasukwasukwa, hata kama utapitia mazito, kwa sababu wewe ni mbegu ya Jehova, lazima utachipuka tena. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yeremia akaambiwa na Mungu, kabla asija kuumba katika tumbo nalikujua, na ulipotoka katika tumbo nalikutakasa. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani inaonyesha ya kwamba Yeremia alikuwa mbegu ya Mungu. Hata kabla hajawekwa kwa tumbo, Mungu alimjua. Na hata wewe siku ya leo, kabla Mungu hajakuweka katika ile tumbo la mamako, alikujua na akajua ya kwamba hii ni mbegu yangu, siku moja itachipuka na itaniletea mazao katika nyumba yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Na 4 mstari wa 7 nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeombea neno, wacha tuendelee katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ayubu anasema ya kwamba kuna matumaini kwa mti ambao umekatwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunajua yale mapito ambayo Ayubu alipitia. Alipitia mengi. Watoto wake kuangamia, mali zake kuenda. Alipitia mazito kama mimi na wewe ambao tunapitia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Ayubu alikuwa na neno la matumaini ya kwamba hata kama nimepitia haya, lakini lazima nitachipuka kwa sababu kuna mtu ambaye atanishika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ayubu alikuwa amepitia mengi. Ikafika mahali mpaka akawa na magonjwa. Hawezi akavaa nguo, anavaa magunia. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Ayubu akawa amekatwa. Ni mbegu ilichipuka, lakini ikafika mahali ikakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wale marafiki zake walipomuona Ayubu yale ambayo anapitia, walijua huu sasa ndio mwisho wake. Maana utajiri hana, watoto hana. Sasa ni mashida mpaka yeye mwenyewe sahihi ni mgonjwa. Na mke wake akawa anamcheka na akawa anamdhihaki, akamwambia sumukane huyu Mungu wako ufe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Ayubu akasema kunayo matumaini kwa mtu ambao umekatwa. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati unapopitia mazito, wakati unapitia shida, watu wanaanza kukucheka. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wanakucheka, tutamwona sasa. Alikuwa anaringaringa, lakini sasa hivi tutamuona kwa sababu ya shida. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Shetani anakukanyaga kanyaga kwa sababu unapitia shida. Haleluya. Wachawi wanakutesa kwa sababu unapitia shida. Hapo sasa ndio wamepata nafasi ya kukatakata vizuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeleta hili neno kwako ya kwamba haijalishi unapitia mazito, haijalishi unapitia katika moto, kuna matumaini kwa anayemtegemea Yesu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unayemtegemea Bwana, kuna matumaini ya kuinuka tena. Sema amen. Ni biashara imeenda chini kwa sababu umemtumaini Bwana, biashara lazima iinuke tena. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Ni ndoa yako hauna amani, lakini kwa sababu wewe ni mtumaini Yesu, umemtegemea Bwana, na katika hiyo hali unamlilia Bwana, lazima Yesu achilie amani kwa ndoa yako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mtaani wanakuita majina mengi, majina mabaya, si ya baraka. Haleluya. Kwa sababu unapitia mapito, kwa sababu unapitia hali ngumu, watu wanakucheka, umepakwa matope mtaani. Haleluya. Lakini neno linasema ya kwamba kunayo matumaini kwa yule anayemtegemea Yesu. Sema amen. Kuna matumaini kwa wewe mama ambaye umebeba Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Matumaini yako ni kwamba hata kama uko chini sasa utainuka kwa sababu una Yesu. Sema amen. Kwa sababu uko chini utainuliwa na Bwana, maana Bwana yeye ndio tegemeo lako, atakuinua kutoka hapo chini na utainuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna matumaini mpendwa. Usikate tamaa na ile hali ambayo unaipitia. Kuna matumaini kwa wale ambao wamemtegemea Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama saa hii unaona umekatwa, uko chini kihuduma, uko chini kimaisha, kwa sababu una Yesu, lazima utachipuka tena kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Umechapwa kwa magonjwa, magonjwa yakiondoka haya ni yale. Umechapwa mpendwa. Magonjwa sasa ni sehemu yako. Haleluya. Mpaka unaona sasa siwezi, niko chini, lakini kwa sababu una Jehova, lazima Bwana atakushika mkono, magonjwa yataondoka na utaendelea kusimama na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kuna matumaini kwa mtu ambaye umekatwa. Sema amen. Matumaini yako ni wewe tu mtegemee Yesu. Katika ile hali ambayo unaipitia, mtegemee Bwana Yesu. Katika ile hali unayopitia, mtumaini Bwana Yesu. Haleluya. Kwa harufu ya maji utachipuka. Kwa sababu uko na Yesu lazima usimame tena. Kwa sababu una Yesu lazima uinuke. Nikihuduma mama uinuke, maana uko na Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu una Yesu lazima jamii yako iinuke. Kwa sababu umemtegemea Bwana lazima biashara yako iinuke. Hata kama sasa unaiona iko chini, lakini kwa sababu una Jehova lazima biashara yako iinuke kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Kuna matumaini. Na haya matumaini ni kwa yule anayemtegemea Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mbegu ya Mungu. Kama wewe ni mbegu ya Mungu, lazima utainuka tena. Mbegu ya shetani hufa. Usiseme mapito ni kwa wale ambao wameokoka. Hata wale ambao wako huko nje, ambao ni watumwa wa shetani, hata hao wana mapito. Lakini heri wewe ambaye uko ndani ya Jehova. Maana katika hayo mapito kuna mtu atakushikilia. Lakini wale ambao wako nje wakipitia hayo mapito, ni nani anawashikilia? Shetani anawachekelea. Hawezi akawasaidia. Lakini sisi tufurahi, maana tuko na Yesu atatushika mkono. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yeremia anaambiwa kabla sijakuweka katika hiyo tumbo nalikujua. Kwa hivyo Yesu alijua wewe ni mbegu nzuri na akakuleta hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kama wewe ni mbegu ya Yesu, inakupasa ufanye vile Yesu anasema. Jina la Bwana libarikiwe. Ukitaka kumwona Yesu na macho, fanya kile Yesu anataka. Umwone Yesu na macho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Amen. Ule mti unapokatwa, Biblia inasema ya kwamba shina lake hufa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ile mizizi pia huchakaa. Unachakaa mama kwa sababu ya yale mapito ambayo unapitia. Haleluya. Mizizi imekufa kwa sababu ya kile ambacho unakipitia. Lakini mchana wa leo, kwa sababu ya harufu ya maji, kwa sababu una Yesu, unaenda kuchipuka tena. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa harufu ya maji, Kwa sababu una Yesu ndani yako, lazima uinuke mpendwa. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hata kwa masomo yako ukijiona uko chini, uko chini kwa sababu kuna mtu amekukanyaga. Kuna mtu amekukanyagia. Anasema nitamwona huyu mtoto fulani kama ataendelea. Nitamwona huyu mtoto fulani kama atatoka na maksi nzuri. Wewe unakanyaga. Lakini kwa sababu wewe ni mbegu ya Yesu, Biblia inasema ya kwamba utakapochipuka hapo, hakuna mtu anaweza akakuzuia. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu atakapokuinua katika ile hali, atakapokuondoa katika ile hali, magonjwa yatakapoondolewa kwako, hakuna yule anaweza akaregesha magonjwa kwako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna yule anaweza akakuregeshea shida, maana Yesu ameziondoa kwako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Piga Yesu makofi kama uko na mimi. Kuna matumaini. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna matumaini mchana wa leo. Kuna matumaini ya wewe kusimama tena. Kuna matumaini ya wewe kuenda mahali ambapo unataka. Kuna matumaini kutoka mahali ulipo na Mungu akakuweka mahali ambapo unataka. Kuna matumaini kwa yule ambaye amemtegemea Yesu. Je, wewe umemtegemea nani? Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana tuko hapa lakini wewe moyo wako hata uko kwa Yesu. Kuna mambo ambayo wewe mwenyewe unayakimbilia na hayo hayawezi yakakufanya ukamwona Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ukitaka uwe na matumaini ili uinuke tena, simama na Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Achana na yale ambayo unayafanya, hebu songa mbele na Yesu. Sema amen. Haleluya. Una wakati, ingia kwa ibada, mwabudu Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ameweka kitu kwa mkono wako, mtolee. Amen. Maana wewe ni mbegu nzuri ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu amekuweka hapa ili umfanyie kazi. Amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama hautapata nafasi labda Jumapili hiyo kwa sababu una yale ambayo unayapitia, lakini ukiwa nyumbani mwabudu Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali kokote mwabudu Mungu. Maana wakati unapoendelea kumtumaini Mungu na kumwabudu, ndipo pale Yesu anaachilia tumaini kwako. Hauwezi kuwa na tumaini kama huna Bwana Yesu. Lazima uwe na Bwana Yesu ndani yako, ndio yeye aachilie hilo tumaini kwako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna matumaini mchana wa leo. Haleluya. Kuna matumaini. Huenda ikawa umekata tamaa, umekata tamaa, uko chini. Lakini neno linasema kuna matumaini. Kwa yeye aliyekatwa, kwa yeye aliye chini, kuna matumaini ya kuinuka tena. Sema amen. Simama kwa miguu yako.